Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amemuagiza Katibu Tawala wa Mkoa kuwasimamisha kazi baadhi ya watumishi wa afya katika halmashauri ya Nsimbo kwa uzembe wa kushindwa kutunza na kulinda miundombinu ya kituo cha afya Ugala. Mrindoko ametoa maagizo hayo mara baada ya kutembelea na kukagua miundombinu ya kituo hicho na kubaini kituo hicho kugeuka kichaka baada ya kutelekezwa kwa muda mrefu.
Sasa natoa maelekezo, katibu tawala mkoa yuko wapi? Hatuwezi kuvumilia hali ya namna hii, uzembe uliokithiri namna hii, na tunaendelea kuuacha humu kwenye halmashauri hii. Kachukue hatua zinazostahili, wasimamishe kazi watu wafuatao, na wengine utaenda kuongeza mwenyewe. Kuna mganga mkuu hapa wa hii wilaya, si ndio? Majengo ya matibabu yanaachwa namna hii, si umenielewa? Kuna mganga mkuu hapa, si ndio? Lakini kuna maafisa wengine waliohusika. Kuna mambo ya manunuzi hapa humo ndani, kuna vifaa ambavyo vimerundikana mle ndani, hata havijulikani vinatoka wapi vinakwenda wapi, alafu mnasema fedha zimekwisha. Yaani unanunua vitu vya kumalizia wakati huna tofali za kujengea mradi. Ni uzembe katika manunuzi, mchanganye na huyo. Lakini hapa mtendaji wa kata, hapa kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa kijiji, kuna afisa tarafa, wote jumuisha hapa. Haiwezekani fedha za serikali zikachezewa namna hii, halafu hao wote wapo na mshahara wanachukua kila mwezi, halafu mnaona ni sawa tu kuacha majengo namna hii na nyasi hizi, na mnaona ni sawa kabisa. Yani mnaenda nyumbani, mnarudi asubuhi, mnakuja mmependeza, majengo ya serikali yako hivi, yamechoka, yameachiwa nyasi namna hii. Wajibu wenu hapa kusimamia mmeutimiza kwa namna gani? Mkurugenzi, hii sio sawa, hii sio sawa, hii sio sawa kabisa. Hapa sijaridhika kabisa na utendaji wenu, hii sio sawa.
Afisa tarafa wa eneo hilo amekiri kutokea kwa uzembe katika kituo hicho, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo akidai ujenzi wa kituo hicho ulisimama kutokana na fedha za ujenzi kumalizika, ambapo mkuu wa wilaya ya Mpanda ameomba muda wa kuwashughulikia waliosababisha kuwepo kwa kichaka hicho.
Katikati hapa naona wamezembea kufanya usafi. Walikuwa wanafanya kwenye jengo tu hilo ambalo wanatolea huduma.
Ni jukumu la nani kufanya hapo?
Ni mganga mfawidhi pamoja na kushirikiana na ofisi ya mtendaji wa kata.
Muda mwingine tungepokea taarifa tungeweza kuintervene, lakini hapa sikupokea taarifa kwamba kuko hivi.
Kwa nini mpokee taarifa? Si tuna maagizo ya kukagua miradi. Kwa nini usubiri kuletewa taarifa na sio kuja huko?
Mkuu, kama mradi huu fedha ilishaisha na ulikuwa umesimama karibu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hapa hakuna activity yote ya kufanyika zaidi ya kuendelea kutunza majengo yaliyopo ambayo yako chini ya mfawidhi.
Kwa mkoa, mimi kwanza niombe radhi kwa niaba ya watumishi wa halmashauri kwa sababu hii ni kazi ya kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe tu kwamba ili niwasimamie hawa halmashauri, kwa sababu ili tukisema tunamwachia mganga mfawidhi ni dhahiri tu kwamba ili zoezi haliwezi, kwa sababu haya majengo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpaka kule mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hizi siku 2 waweze kufanya usafi.
Licha ya serikali kuendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya afya ili kuwapunguzia wananchi adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma hizo, bado baadhi ya watumishi si waaminifu katika kutunza na kulinda miundombinu hiyo. Neema Huseni, Nipashe Digital.